Yaani kwamba nini hii prisoner?
Mmebandua hiyo mmeweka tu baada ya taarifa.
Kwa hiyo wa mashabiki wa Simba wote wamebandua au?
Sijakwambia hivyo kitu.
Eh.
Taarifa ya kubadilishwa kwa logo ya mashindano ya kimataifa ilitoka kabla baada ya Young Africans kutambulisha jezi zao.
Sasa nikuulize swali.
Uniulize mimi tena.
Nikuulize swali. Wewe si Muislamu? Wewe najua unaitwa Abdallah. Si unaitwa Abdallah? Eh?
Mimi mwandishi.
Ndiyo mwandishi, lakini si una dini yako? Unaweza ukaizungumza haki. Hivi kati ya jezi za Yanga na jezi za Simba zilizonunulika msimu huu ni jezi gani?
Tupe takwimu.
Eh?
Tupe takwimu.
Simba msimu huu tumetengeneza jezi kopi milioni 2 zimekwisha.
Zote.
Bosi hana jezi.
Hizi walizobandua stika.
Umenielewa? Sasa ndio ujiulize hizo jezi kazitoa wapi? Kwa sababu jezi nyekundu ziliisha mpaka zikawa zinauzwa shilingi 80,000 mpaka laki mpaka 70,000. Bei ya mwisho ni shilingi 60,000. Jezi nyekundu hakuna. Jezi ya bluu nayo hivyo hivyo. Sasa hizo jezi za kubandua kazipata wapi? Si umeelewa? Kwa hiyo kutengeneza jezi mpya sio kwamba umemaliza jezi, hapana. Ngoja nikukumbushe, unajua nyinyi waandishi yani mnashindwa kukaa kwenye haki, ndio maana nikakuuliza dini, wewe ni dini gani? Kwa sababu watu wa dini huwa wanazungumza kwenye haki. Sasa wewe Yanga katoa jezi mara ngapi msimu huu? Sikatoa jezi mara tatu eh? Jezi za msimu katoa mara ngapi? Katoa za kwanza kaona ngoma nzito, katoa mara mbili, mara tatu. Jezi za msimu katoa mara mbili. Kuna moja ina ngoja, kuna moja ina logo ya GSM. Baada ya zile jezi kudoda, wakatoa jezi nyingine zina nembo ya nini? Ya pedi, nembo ya pedi. Nia ni kampuni ya kutengeneza pedi duniani.
Kwani wametambulisha kama ni jezi zao watakazozitumia kwa msimu huu zile?
Jamani, jezi za Nia zikutoka si zipo mtaani, zimetengenezwa mwaka gani?
Ili taarifa iwe
Si mwaka huu. Ina maana jezi za msimu katoa mara mbili, katoa jezi na logo ya GSM, katoa jezi na logo ya Nia.
Wanazitumia
Umeelewa? Na hizi jezi za kimataifa maana yake katoa jezi tatu msimu huu. Huu ni wizi,
Young Africans.
Huu ni wizi, wanaibia mashabiki wao, na kwa sababu mashabiki wao, ngoja nikwambie, ili timu iwe bora inahitaji vitu vingapi? Vitu vinne. Inahitaji first of all, lazima uwe na mashabiki bora wanaojielewa kama sisi hapa, si umeelewa? Shabiki bora ndio atatengeneza uongozi uliokuwa bora. Uongozi uliokuwa bora utatengeneza benchi la ufundi bora. Benchi la ufundi bora ndio linaenda kutengeneza timu bora, kikosi bora. Kwa hiyo ukipata hivi vitu vinne ndio unatengeneza timu bora barani Afrika, Simba Sports Club. Si umeelewa?